Hayo yameelezwa na Bi Juliana Kibonde, mkurugenzi msaidizi wa idara ya maendeleo ya jinsia kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, alipokuwa akizungumza na waratibu wa kongamano la Siku ya Wanawake kanda ya Mbeya, kongamano linalotarajiwa kufanyika siku ya Machi 5 mwaka huu katika viwanja vya City Park likijumuisha mikoa ya Mbeya, Njombe na Songwe.
Kamati hii ninaitegemea initafutie wanaume kweli vinara watakaokaa pale kwenye kongamano na kuonyesha shuhuda za kutosha, na tupate hao wanawake waliofanikiwa ambao wanaonyesha kabisa bila mwanaume singefika hapa. Kwa sababu inaonekana kwamba sasa hivi watu kama wanaegemea tu kusema wanawake wanawake. Hapana, mwanamke hawezi kuendelea bila mwanaume na mwanaume hawezi kuendelea bila mwanamke. Kwa hiyo lazima tunaposema usawa wa kijinsia tutoe zile dhana ambazo watu walizonazo kwamba wakisikia tu usawa wa kijinsia wao wanajua tu ni kumpendelea mwanamke. Hapana, ni usawa wa kijinsia katika kuweka utekelezaji wa shughuli hizi mbalimbali za mwanamke na mwanaume kwenda sawa, wote wapate haki, watoto wote waende shule, wa kike na wa kiume, si ndio? Ndio usawa wa kijinsia. Kama ni kwenye biashara, basi tupate wote fursa za kibiashara sawa.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema kongamano la Machi 5, 2025 litafanyika likiwa limelenga kueleza mafanikio ya mwanamke kiuchumi na kisiasa, ambapo mgeni rasmi anatarajia kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, huku kilele chake kimkoa litafanyika Machi 7, 2025 katika viwanja vya Kipiga, wilaya ya Kyela mkoani hapo.
Mkoa wa Mbeya tunaanza na shughuli nzito tarehe 5 katika viwanja vya City Park Garden, jirani kabisa na uwanja wa Sokoine wa mpira wa miguu jijini Mbeya, ambapo tutafanya tamasha kubwa la kikanda chini ya Mheshimiwa Rais wa Mabunge Duniani, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mwingine Dr. Tulia Ackson, ndio anatarajia kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya siku ya mwanamke duniani kikanda kwa niaba ya Nyanda za Juu Kusini, ambayo itafanyika katika mkoa wetu wa Mbeya.
Homera ameongeza kuwa mbali na kongamano hilo, shughuli mbalimbali zitafanyika kuelekea siku ya mwanamke duniani, ikiwemo kutoa elimu ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, kutembelea na kutoa mahitaji ya msingi vituo vya kulelea watoto yatima na magereza. Pia siku ya Machi 5 na Machi 7 yatafanyika maonyesho ya shughuli za kiuchumi.
Tarehe 7 ni kilele cha siku ya wanawake duniani, ambapo ni kwamba tutakuwa na shughuli mbalimbali, kupata elimu kuhusu masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, kwenda kutembelea kwenye maeneo ya watu wenye mahitaji maalum kama vile hospitali na maeneo ya vituo vya watoto yatima. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba tunachagiza sherehe hii ambayo itafanyika kwenye uwanja wa Kipiga Arena katika halmashauri ya wilaya ya Kyela, na kuanzia saa 2:30 asubuhi unatakiwa umeshapata kiti chako na kuweza kushuhudia mambo makubwa ambayo yatajitokeza ndani ya uwanja wa Kipiga Arena.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.